Ongea na maiki.
Bado sijabadilisha.
Hebu nikumbushe, lilikuwa linaitwaje lile?
Sabato.
Sabato
Hiyo ya Ellen G. White tu yenye unasema.
ya huyo mama huyo.
Ya huyo mama tu.
Mimi nilimuita hatari huyo mama. Huyo mama amewatega wanaume na wanawake, wakaingia katika 18 zake, wakawa wamemfuata huyu mama, akaja na mafundisho kinyume na Yesu.
Uongo.
Eh?
Uongo hiyo.
Mfano Tito 2:13, mfano huo, halafu niambie kama ni uongo. Tito 2:13.
Haya, Tito ni 2.
Kila aliyekuja na mafundisho zaidi kinyume na Yesu utamjua katika mafundisho yake. 2:13 Tito.
2 ni 13, kitabu ni Tito.
Aha.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nini? Asante. Ndiyo. Aha. Mpe dada mwingine huyo.
Anayo.
Baada ya huyo Ellen G. White wakaja na mafundisho kinyume na Yesu. Kwa mujibu wa andiko hilo, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafundisho ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ipi?
Si ni fundisho hilo?
Ni fundisho.
Kalisema nani? Unajua hilo? Hilo fundisho kalisema nani?
Paulo.
Paulo. Sasa kati ya Paulo, Ellen G. White wamekuja na mafundisho kinyume na Bwana Yesu, ndio nikamuita hatari huyu. Wanakuja kumnasibisha Yesu kuwa ni Mungu. Paulo anasema Yesu ni Mungu, Ellen G. White akasema Yesu ni Mungu, na kuna watu wanamfuata huyu mama kuja kuharibu mafundisho ya Yesu.
Yesu amezaliwa na tunaambiwa Yesu Mungu, Yesu Mungu na Roho Mtakatifu ni moja.
Aha, ndiyo. Hebu twende vizuri. Paulo hakutaja hapo kwamba Mungu na Roho Mtakatifu kitu kimoja. Paulo kaja kumnasibisha Yesu kuwa ni Mungu. Anasema tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafundisho ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Yesu ndiye alitumwa akuja akomboe dunia na huyo Mungu, lakini sio ati yeye ni Mungu.
Ehe, ehe, takbir! Asante mama, nakupongeza, ni mtume wa Mungu.
Yeye ni mtumwa, yani ni mtumwa tu.
Mama nampongeza kweli. Sasa mama anakuwa tayari na yeye kupingana na Ellen G. White.
Bado sijakuwa tayari kupingana na Ellen G.
Hebu ngoja dada, subiri tu.
White.
Ellen G. White huwa anafundisha watu kwamba Yesu ndio Mungu, lakini dada anasema mimi msabato kweli, lakini fundisho hilo la kusema kwamba Yesu ni Mungu, mimi msabato hilo sina. Ninachojua mimi Yesu ni mtume wa Mungu. Hebu nikuunge mkono dada,
But what I know, ile kitu ninajua,
anakuunga mkono. 17:3 Yohana. Maneno ya mama hayo yameenda shule. Mtu akizungumza ukweli lazima tumkubali, hata kama ni mama, maana Tanzania pia ni mama.
Kabisa. Kweli.
Unaona eh? Twende sasa ehe.
Haya ni 17 ni 3.
17:3 mwa kitabu cha Yohana.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo fundisho la Yesu, kauli ya Yesu, mdomo wa Yesu. Yesu anasema ukiutaka uzima wa milele wala usipate tabu, usihangaike na kuonyesha leo uzima wa milele. Yesu anasema huu ndio uzima wa milele, uzima wa milele ndio huu. Teremka.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ehe, subiri sasa. Yesu anasema ukiutaka uzima wa milele lazima kwanza ujue kwamba Mungu ni wa pekee. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hamna.
Kabisa.
Ukiutaka uzima wa milele kwanza ukubali kwamba Mungu ni mmoja na huyu Mungu ni wa pekee. Mpe dada.
Anaye.
Dada, ukisikia pekee kuna mwingine?
hamna.
Hamna mwingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu Mungu ni wa pekee.
Moja.
Mpe amalize sasa, twende.
Aya inasema, na Yesu Kristo
Aha. Kisha ujue kwamba Yesu Kristo katumwa na Mungu.
uliyemtuma
Mpe dada.
anayo.
Unaona dada, kauli yako uliyotamka ya kwanza na Biblia ni kitu hiki.
Yeah. Kimoja.
Yaani wewe na Biblia hamuachani.
Sasa sijajua shida yako iko wapi.
Mimi sina shida na wewe pia huna shida.
Yeah. Uh-huh.
Wenye shida ni wale wanasema Yesu ni Mungu. Hao ndio wana matatizo, lakini wewe na mimi tuko sawa. Wewe si unajua Yesu katumwa na Mungu eh?
Ndio hiyo. Yeah.
Kwa hiyo wewe unachojua kuna nani, kisha kuna nani?
Kuna Mungu, kuna Yesu.
Sasa akitokea mtu leo aseme Yesu ndiye Mungu, wewe na mimi tutamchukuaje mtu huyo?
Mm-hmm. Ni kama tu baba na mtoto.
Kama baba na mtoto.
Sasa wewe sasa ukiwa na mtoto wako hawezi kuwa wewe, lakini mtoto wako anaweza kuwa wa familia yako, anaweza kuwa wa ukoo wako, ni wako tu bado, lakini hawezi kuwa wewe.
Hawezi kuwa wewe, ndiyo ni mtoto wangu. Ehe, ndiyo, asante. Hawezi kuwa wewe. Kwa hiyo leo fundisho dada la kusema Yesu ni Mungu, wewe na sisi Waislamu tushirikiane, tuwaambie baadhi ya Wasabato kwamba hii kauli mnayotoa si kauli mzuri.
Wasabato hawana shida, mbona wanaelewa hivyo?
Eh? Hawasemi Yesu ni Mungu
Hawasemi, sijasikia mimi.
kweli? Basi swali lako sasa, lete swali mama, swali lako la leo
Sasa nataka niulize Mohamed, sasa ako wapi hapa?
ndiyo. Wapi hapo?
Mbona nyinyi mnasema Mohamed sasa ni mtume kama Yesu? Sasa Mohamed sasa ako wapi hapa? Maana Yesu si tumepata kwa Biblia kuwa alitumwa.
Six. Aha.
Haya, na Mohamed pia amefanya nini ama alitumwa na nani?
Hebu dada, kwanza tuweke mambo vizuri. Swali lako zuri, na swali linaonekana liko wazi na limeenda shule, lakini hili swali ulivyolipeleka unasema sisi tunasema, hatujawahi sema hiyo kauli,
Yes. Si mnasema Mohamed
hatujawahi sema. Kuna yule aliyesema, sisi hatujawahi sema, ila kuna yule aliyesema.
ametumwa kama Yesu, na nyinyi mnaabudu Mohamed.
Asubiri, kuna yule aliyesema, sio sisi.
Ehe.
Wewe unasema nyinyi mnasema, sisi hatujawahi sema.
Wewe unaabudu Mungu?
Mimi naabudu Mungu.
Yes. Na Mohamed ni nani?
Muhammad ni nani? Mpe huyo sasa. Qur'ani sura ya 33 aya yake ya 40.
Haya.
Umeuliza vizuri. Taarifa ni kwamba hakuna Muislamu anayesema hivyo, ila Mungu mwenyewe ndio anatuambia. Baada ya Mungu kutuambia, sisi tunachukua kauli ya nani? Ya Mungu. Yeye ndio kasema. Twende nini?
Inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo,
Bismillahir rahmanir rahim.
asante.
Muhammad, Muhammad yeye si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Ehe, ndiyo, asante. Bali yeye Muhammadi wa nani? Mpe sasa.
Anayo.
Ni sisi tunasema.
Mbona sijaona kama amesoma kwa Biblia?
Rudia tena, hiyo ni Qur'ani, hiyo ni Qur'ani.
Korani ni mtume wa Mungu.
Rudia tena, rudia Qur'ani. Hatujawahi sema sisi, mwenyewe ndio anasema. Twende sasa.
Haya, inasema hivi Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu,
Nini? Ndio, huyu sio baba yeyote katika wanaume wenu, ndio, bali yeye Muhammadi.
bali yeye ni mtume wa Mungu.
Mpe sasa.
Anayo.
Nani anasema habari hiyo?
Sijui sasa mwenye anasema hapa.
Hujui nani anasema?
Yeah.
Kitabu gani kinazungumza hapa?
Korani
Qur'ani ndio inasema Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu?
Ni Waislamu wanasema?
Hapana.
Asante. Yeye aliyemuumba Muhammad na yeye ndio alimtuma, ndio anasema huyu ni mtume wangu.
Sasa hiyo ni kama hiyo ni sawa sasa na vile unasema Wasabato wanasema hivi na sio Wasabato, tunaenda kwa Biblia.
Ehe. Kwa hiyo Wasabato wanasema Yesu ni Mungu, Biblia inakataa.
Hapana, Wasabato wanafuata Biblia.
Wanafuata Biblia na wanaikubali Biblia.
Yeah, wanaikubali Biblia.
Lete swali lingine
Sasa tuende kwa swali ya kuabudu.
ya kuabudu, twende sasa.
Ijumaa Imetoka wapi?
Ndiyo, Ijumaa imetoka wapi? 62:9 Qur'ani. Ijumaa inatoka wapi? Wewe kubahatisha hapa hamna, tunaenda moja kwa moja.
Kabisa.
Ijumaa inatoka wapi? Kisha nataka msomaji wangu, dada ameuliza vizuri, Ijumaa inatoka Tutajibu.
Naam, kabisa. Wapi?
Lakini pia pamba wacha imrudie mkulima,
Kweli
ameleta na sisi tunaleta.
tunaleta.
Twende sasa.
Aya sadakta inasema, nasikilize kwa makini, nasema enyi mlioamini
Ndio. Mungu kuna watu wake anaongea nao, si kila mtu anaingia hapo. Anaita watu wake, tena anawaita kwa sifa yake, anasema ya ayyuhalladhina amanu.
amanu.
Hawa Mungu anaongea nao, ni kitengo alichokichagua Mungu hiki, kitengo maalum, sio kila mtu anaingia hapo. Na ukiwa na wivu na hilo, basi wewe kuwa Muislamu, fata maamrisho ya Mungu, utaingia katika kitengo hicho.
Kabisa.
Lakini kabla ya hapo, hapo huna nafasi. Anasemaje Mungu? Twende.
Anasema hivi Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndiyo, enyi mlioamini, mnaposikia wito, wito huo unakutakeni msikitini siku ya Ijumaa.
Ijumaa anayo.
Mpe dada, imetajwa hapo siku gani?
Imetajwa Ijumaa.
Kwa mujibu wa kitabu gani?
Korani.
Asante, mpe endelee.
Inaendelea na kusema, nendeni upesi mkamtaje Mwenyezi Mungu.
Nini? Hapa inatakiwa mharakishe sana, nendeni mbio mkamtaje Mwenyezi Mungu. Teremka.
Na acheni biashara.
Ni makosa kuuza wala kununua. Teremka.
Kufanya hivi ni bora kwenu
Mkifanya hivyo itakuwa vizuri kwenu.
ikiwa mnajua hivi.
Mpe dadangu. Ijumaa umeipata dada?
Ya Korani.
Kwa kitabu gani? Qur'ani inawaambiaje Waislamu?
Inasema muache biashara na muende mkaswali.
Siku gani hiyo?
Ijumaa.
Asante. Wewe unaabudu Mungu siku gani?
Naabudu Mungu ya Sabato,
Siku ya Sabato inakuwa ni siku gani?
Jumamosi.
Andiko. Hey.
Sasa umenipata wakati siko tayari.
Ala, ala. Yaani wewe uko tayari dada? Yaani ikiwa hauko tayari pande hiyo, basi kuwa tayari kuwa Muislamu.
Hapana.
Ikiwa pande hiyo huko tayari, kuna pande ambayo uko kutoka ngapi?
Kutoka 20 20
Aha, 1 20 1
fungu la 8, fungu la 8.
18, twende fungu la 8, hilo hilo tu, twende sasa. Aha,
Aya Kutoka ni 28.
8.
Aya sadakta inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Asante. Nini? Asante.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Fanyeje? Ndio. Ehe. Siku ya saba, hiyo ndiyo sabato ya Bwana Mungu wako. Ndio hiyo dada.
Ndio hiyo sasa.
Hii siku ya saba ya sabato inaitwaje?
Sabato
Sabato ni siku.
ni siku ya Jumamosi.
Andiko.
Unataka kujua ni siku ya Jumamosi?
Hebu twende vizuri dadangu.
Twende, twende.
Wakati wewe unauliza swali, ulienda direct kwa siku ya Ijumaa.
Haya, hamna shida, wacha
Ngoja sasa. Wakati unauliza swali, ulienda direct. Hii Ijumaa nyie mnaitoa wapi? Na Mungu kwa sababu ndio fundi wa kujibu, akaja akaitaja Ijumaa hadharani. Sasa hapo unaambiwa uitunze siku ya Sabato. Siku ya Sabato inaitwa ni siku gani?
ni Jumamosi.
Andiko.
Tusome Mathayo 28.
Ndio. Aha. Kaa dadangu. Huyo dada yule mwenye nguo mzuri mzuri naziona. Hebu kaa kidogo hapo, tulia tu kidogo. Hapa ni mafundisho tena kwa amani, bila matatizo.
Mathayo 28
Mathayo 28.
1.
Dada anaithibitisha Jumamosi kwa Biblia.
Musa, Musa.
Dada anathibitisha kwamba yeye huabudu siku ya Sabato na ni siku ya Jumamosi kwa Biblia. Twende.
Aya sadakta inasema, Mathayo 28:1 inasema, hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya Ijumaa.
Ndio. Aha. Ndio. Asante.
Inasema Maria Magdalene,
Aha. Siku ya kwanza ya juma.
Sio Ijumaa.
Inasema siku ya kwanza ya juma.
Ya juma sio Ijumaa. Yaani hapo mimi nakuangalia vizuri. Twende sasa.
Inasema Haya, inasema hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
nini? Asante.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
ndio Ndio.
Inaendelea na kusema Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
nini? Asante.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe alilolikalia.
ndio Hebu mpe dada. Ndio hiyo sio?
Hiyo ni siku ya kwanza ya juma, ni Jumapili. Nataka tuende tu pole pole.
Twende tu pole pole. Hapa hakuna haraka.
Yesu alikufa Ijumaa.
Kufa tena?
Ya.
Kafa Yesu Ngoja dadangu.
Ijumaa.
Kafa eh?
Akafa Ijumaa.
Hatuna habari sie. Kafa
Huyu tunayemuongelea hapa ni Yesu.
Hatuna shida. Kafa sio?
Sasa, akafa Ijumaa. Akapumzika Sabato, Saturday, na Sunday akafufuka.
Huyo Yesu.
Huyo Yesu tu.
Kafa tu.
Huyo mwenye mnasema hajafufuka. Alifufuka.
Hilo ni swala lingine. Litakuja kushughulikiwa.
Twende tu pole pole.
Tunaenda vizuri.
Nataka turudi
kwa siku ya Jumamosi.
Kwa siku ya Jumamosi.
Kwa mujibu wa andiko ulilotoa, hata Sabato ilipofanya nini?
Ilipokwisha.
Siku gani hiyo?
Ambaye ni Jumamosi.
Wewe ndio unaweka Jumamosi.
Nitakuonyesha tu pole pole. Kuna mahali itaonyesha Friday. It was on Friday and the Sabbath was about to begin. Wacha tuangalie Biblia vizuri.
Ungeenda tu kwa pointi.
Nataka tu
ili tuwafundishe hawa watu waliotusikiliza. Baada ya watu kupata faida na siku ya Ijumaa, wanataka pia wapate faida na siku ya Jumamosi.
Sawa.
Biblia inajua Sabato, hatuna shida. Qur'ani inajua Sabato, haina shida. Wanataka kuijua watu Sabato kwamba ni siku gani, hicho tu.
Muda kidogo tu.
Haya, ukivuta pumzi mpe huyo. 4:16 Luka. Twende vizuri.
16 cha Luka.
Anzia 14 haraka haraka.
Katika nchi zote na za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
ndio 16.
16 inasema akaenda Nazareti.
Asante.
Hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato Anayo.
mpe dada. Na siku gani hiyo? Hapa imetaja siku gani?
Sabato.
Ya Sabato. Tunaomba tupate faida, tusome kupitia kwako. Baada ya Qur'ani kuja kuweka wazi kuitaja Ijumaa hadharani, tunaomba Biblia itaje Jumamosi hadharani, tuone kama ndio Sabato.
Naomba muda tubaki.
Kidogo tu eh? Hebu mpe dada kwanza.
Haya dada, karibia.
Mpe dada kidogo akitafuta. Yaani Waislamu, itokee Muislamu amepiga kanzu yake safi kama mie, ameenda siku ya Ijumaa akasali, kisha anaulizwa mbona umeenda kusali Ijumaa? Akasema nipeni muda kidogo nipumue. Hana ushahidi. Inna lillahi. Mpe dada ya mwisho. Dada anaitwa nani?
Mimi naitwa Margaret.
Margaret.
Na nimeokoka. Kristu ni Bwana.
Ndio.
Mwokozi wa maisha yangu.
ndio
Alinifia.
Ndio.
Akafufuka. Na bado
Bado unaishi.
Anaishi.
Anaishi ama wewe ndio unaishi?
Anaishi, ako ndani yangu nami ndani yake.
Dada umeokoka?
Nimeokoka.
Kweli?
Yes.
Una uhakika?
Yeah.
Andiko la kukufanya wewe uokoke.
Tulikuwa okay, kuokoka. Kuokoka, ukikubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako utakuwa umeokoka.
Hebu twende vizuri.
Kwa sababu
Sisi hatupingi uokovu jamani. Hebu ngoja kidogo.
Sheikh, nilisema maswali, kuuliza maswali peke yake.
Nataka niweke Nataka niweke mambo wazi. Sisi huwa hatukatai uokovu.
Yes.
Hakuna Muislamu anakataa uokovu. Hayuko.
Sasa nilikuja kuuliza maswali.
Ngoja tu tumalize. Namaliza. Hebu Qur'ani sura ya pili yake 21. Hatukatai sisi uokovu. Uokovu uko. Swali la msingi, wakati gani unatakiwa watu waokoke? Sio umekula sukuma hapa na kidheri, unafanya biashara hapa hivi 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 hivi, watu wanakuona unatangazia nimeokoka. Wewe watu wakuamini tu kwa kauli ya kuokoka. Uokovu uko, lakini sio sasa. Twende sasa.
Haya, sadakta inasema Qur'ani
ndio. 2:21.
2:21 Inasema enyi watu.
Ndio. Mungu anazungumza na watu.
Anasema ya ayuhannasu, enyi watu, twende ibada zenu zielekezeni kwa Mwenyezi Mungu nyie,
mwabuduni Mola wenu, ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ambaye Mungu ndio alikuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu. Teremka.
Ili mpate kuokoka,
ili muokoke ama mpate kuokoka.
Mpate kuokoka.
Sio sasa, mpe dada.
Aya.
Sasa nauliza swali.
Twende kwa swali sasa.
Kwa sababu wewe saa hii umesimama hapo.
Ndio.
Unatuhubiria neno, kumaanisha wewe uko hapa kuhubiri ama hujamjua Mungu ama wewe hujui wokovu ama sielewi. Unasema kama hujaokoka, wokovu ina kwako wewe Mungu unamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sisi wote tunaamini. Na sisi tunasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Swali yangu nilikuja hapa ni mnasema hakuna Roho Mtakatifu. Na nikauliza Yesu Kristo alizaliwa kwa njia gani? Nikauliza Sheikh hapa akasema Yesu hana baba. Nikasema kama Yesu hana baba, Alipatikana kivipi?
Dada anamimina maswali.
Akaniambia
Alipatikana kivipi? 1:26 Luka, haraka haraka. Huko ndiko alikopatikana Yesu, mtafute huko.
Kabisa.
Bado dakika ngapi?
3:45.
Twende.
Aya 1:26 inasema hivi.
Ndio.
1:26.
Huko ndiko alikopatikana Yesu. Teremka.
Inasema mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ndio. Teremka. Teremka kama cherehani. Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Asante. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Asante. Nini?
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Mariamu, usiwe na wasiwasi Mariamu, Mariamu
usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
wewe umepata baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Teremka.
Tazama, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tazama Mariamu, Mpe dada.
Anayo.
Atapata nini?
Asante hiyo kujua ya kwamba Roho
Atapata nini Mariamu?
Atapata mwana.
Rudia tena. Mwana bado, mbona una haraka?
Alipata mimba, alipata mimba ya Roho Mtakatifu.
Ngoja dada.
Yeah.
Kabla ya mwana kinachotangulia ni mimba.
Ni mimba.
Usiende kwa mwana kabla ya mimba.
Lakini mimi chenye ninajua, Mariamu hakuwa ameolewa.
Sana.
Alikuwa aolewe na Yusufu. Sasa kabla aolewe, Roho Mtakatifu akaja juu ya Mariamu akapokea mwana wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mimba ya Roho Mtakatifu.
Haina shida.
Sasa that's why tunaita Yesu Kristo, Mungu alipeana mwana wake Yesu Kristo akaja hapa duniani atufie sisi kama wanadamu kwa ajili ya dhambi zetu.
Uko na swali ama maoni?
Mimi bado niko na swali.
Lete swali, maoni umemaliza.
Mnasema ya kwamba Yesu hata hakuna ubatizo. Kiaje?
Umehama tena. Uokovu kwanza umekimbia.
Na asijakimbia wokovu. Ninakimbia, sijakwambia kwa sababu Yesu alikufa ili alizaliwa ili nipate wokovu.
Dada, Wewe umeokoka.
Yes.
Andiko
Wewe
Unataka andiko au swali?
la kukufanya wewe uokoke kwa sasa.
Kanyaga 19.
Kuokoka. Sisi tuna Wokovu.
Sio maelezo. Ngoja tu, utatoa maelezo tu.
Nilikwambia nilikuja kuuliza maswali.
Ndio swali hilo. Wewe umesema
Kwa sababu nilipokuwa pale mlikuwa mnasema juu ya ubatizo ni kuwekwa kwa maji. That's why kuuliza.
tuache hiyo, tuache wokovu. Usitamke tena umeokoka.
Nimeokoka na Yesu wangu anajua.
Petro wa kwanza 1:5. Usiseme hivyo dada. Haraka haraka ya nini? Mimi nilikuwa nikuhamishe huko lakini sasa unarudi tena.
Anarudi.
1:5 Petro wa kwanza.
1:5.
1:5 haraka haraka.
Petro wa kwanza.
Kisha ubatizo mwalimu yuko. Twende sasa. Kuokoka sisi hatukatai.
Kabisa.
Ndio Mungu anasema ili mpate kuokoka.
Kuokoka.
Kuna siku ya hukumu, judgment. Kuna wale wazuri Mwenyezi Mungu ataweka mahali pazuri. Kuna wale wabaya Mwenyezi Mungu ataweka mahali wamepataka wenyewe. Wale walioepuka na moto watasema hapa sisi tumeokoka. Lakini sio hapa dada, chenji unarudisha kima hivyo hivyo, usitangazia watu umeokoka. Hebu soma hiyo andiko.
Aya sadaka inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Ndio. Mpe dada.
Anayo.
Wewe dada unalindwa na nguvu za nani we?
Na Mungu najua.
Kabisa.
Sinajua nalindwa na nguvu za Mungu na yes.
Mpe sasa, ehe. Twende.
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Nini? Ehe. Mpe.
Anayo.
Kumbe Mungu anakulinda kwa njia gani?
Si ndio? Nikiwa na imani na najua Mungu wangu ako Mungu wa mbingu na nchi, ninalindwa na huyo Mungu.
Ehe. Kwa njia ya imani.
Na Yesu akatuambia, sikiza,
Ampe sasa amalize. Mpe tu amalize, utatuambia. Maliza. Ehe.
Inasema hata mpate wokovu.
Nini? Mpe.
Anayo.
Hata mfanyeje?
Nimesikia
Mpe arudie. Mpe arudie. Mafundisho bure.
hata tupate wokovu inamaanisha aje?
Mpe tu arudie. Mpe arudie. Hii ni madrasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna kubambanya bambanya, tunaenda vile maandiko yanavyotaka.
Kabisa.
Rudia. Ehe.
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
Nini? Asante. Asante. Ehe.
Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndio. Ehe. Wa
Anayo.
andiko linasemaje?
Sisi mimi najua kuomba, sikiza, kuomba ulisema munaenda nini kila siku lazima tuombe.
Wewe dada, twende vizuri.
Tunaona kuomba ni kila siku, kila wakati, kwa sababu Yesu wetu alituambia muombe bila kukoma.
Dada, dada, unaheshimu Biblia?
Maana na mimi kabisa
Unaiheshimu Biblia kabisa? Hutaki kubishana na Biblia?
ninasema ya kwamba ulituambia
Anasema huwa hubishani na Biblia.
sijakuja kupishana na Biblia kwa sababu neno la Mungu
Hebu mpe asome tena. Aya, mpe asome tena. Rudia tu mara ya mwisho.
Inasema nanyi
Kama unabishana na Biblia, sisi hatuna shida. Biblia ndio imeandika. Twende.
inasema nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu.
Aha. Asante.
Inasema kwa njia ya imani hata mpate wokovu
Ndio. Hata mpate wokovu
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Aha. Mpe dada nione kama abishani na Biblia.
hakuna mahali nimepishana.
Hebu twende vizuri. Mungu anasema mpate nini?
Wokovu
Wakati wa
wa mwisho
kumbe wakati wa mwisho kuna nini?
kuna wokovu. Najua hata mimi ya kwamba, sikiza, kuna siku na mimi najua ya kwamba atakayevumilia mambo haya yote mpaka siku ya mwisho ataokolewa.
Lete swali, lete swali. Ndio.
That's why ukikaa katika wokovu bila kuzunguka zunguka, bila kukataa kuomba na kukuwa na imani na kufanya yote, ndio
Ataokoka. Ehe. Sasa tunakushangaa leo, tunakushangaa leo dada, unatangazia watu wakati tulionao, masaa haya tulionayo, wewe kuambia watu umeokoka.
yeah.
Kumbe Biblia inakukataza, inakuambia wokovu ni wakati gani?
Lakini tena wa mwisho, lakini tukikaa tunakaa kwa wokovu.
Ukiweka lakini katika maandiko takbir. Haya, tuanze.
So hatufai kuwa tutafanya dhambi, lazima tufanye kazi ya Mungu kila siku, kila mara tunakaa katika wokovu hadi siku ya mwisho. Hatujasema ya kwamba niseme sijaokoka kesho niende nifanye hivi. Nitakaa katika hiyo wokovu, iwe ni majaribu, iwe kila hali inayokuja, nimtegemee Mungu mpaka siku ya mwisho. Na mimi kuna swali lingine nataka kuuliza, moja moja peke yake.
Asante, ubarikiwe dada. Kabla ya swali unauliza, nataka nisalimiane. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Dada, umeshafikishwa vizuri. Sisi huwa tunakubali kuna uokovu, lakini uokovu huko siku ya mwisho. Ina maana dada, ukiwa umeokoka una dhambi. Hebu mpe mic. Ukisema mfano sasa hivi umeokoka, ina maana una nini? Kwa sababu mimi labda hujui maana ya uokovu ni nini. Ni nini?
Ninajua ya kwamba sisi wote vile Biblia inatuambianga tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Sisi wote ni kila siku lazima tutubu. Hata nyinyi mnatubu kila siku, si ni ukweli?
Nasema hivi, tunatubu isipokuwa nisikilize.
Mnataka kuniambia mtubu kila siku eh?
Mungu alituumba na masikio mbili, yaani sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Narudia tena, unajua maana ya uokovu ni nini?
Yes. Mimi ninajua kukaa na Kristu na kuamini Kristu na upendo, kupendana na kukaa kwa imani hadi siku ya mwisho Yesu akirudi atupate katika hiyo imani.
Ndiyo uokovu, ndiyo, ndiyo. Aha. Tulia. Kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu Kristo.
Akisema leo umeokoka tukubali, akisema hujaokoka tusikubali, tukatae, sawa?
Kwa sababu Yesu unajua
Sikiliza, Yesu si ndio mwalimu wetu?
Ndio ni mwalimu, lakini
19:23 Mathayo. Maneno ya mdomo dada, sisi tunapenda.
Yesu ni mwalimu wetu, ni mwalimu.
Subiri, safi, ni mwalimu, mpe maiki, sikiliza Yesu. Dada, maneno ya mdomo tunaipenda, lakini hapa huwa sisi tunapenda kitu moja. Tumetoka msikitini kuja kuweka spika barabarani kwa sababu tuna ushahidi. Ndio tunasema maneno ya mdomo tunapeleka kwa statement police station. Kujitetea ni kotini, imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapo ukikaa kuna maandiko, tunasafiri na maandiko. Sikiliza wewe, twende vitu.
Haya 19:27 23.
23. Fanya haraka kijana.
Haya sedakta inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Ndio. Sikiliza Yesu huyo anaongea. Ehe.
amina amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Safi. Safi.
Nawaambieni tena,
Ukisikia nawaambieni tena, ina maana alikuwa amewaambia before. Ehe.
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Safi. Asante.
Wanafunzi waliposikia
Wanafunzi waliposikia, safi.
walishangaa mno, wakasema,
Sikiliza dada, wanafunzi wa Yesu wanauliza Yesu nini?
walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Safi. Amen. Mpe mic.
Anayo.
Kumbe wakati wa Yesu, wanafunzi wa Yesu wanauliza Yesu, ni nani afanyaye nini? Ni nani afanyaye nini? Hajasikia, rudia tena.
Namesikia anasema yule atakayewacha kila kitu yake na kunifuata.
Ehe. Wacha rudia tena. Dada, ngoja kidogo dada.
Atakayeokoka.
Tunakuja. Wacha dada, sikiliza dada. Biblia imesema ukiwa na masikio mbili unasikia sana. Rudia tena.
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi
Safi. Ndiyo. Sikiliza, Yesu anaulizwa, wewe Yesu ni nani basi?
awezaye kuokoka?
Mpe.
Anayo.
Yesu anaulizwa nini? Yesu ameulizwa nini? Unaitwa nani? Maria Muhammad nani?
Margaret.
Margaret. Yesu anaulizwa Margaret, ni nani awezaye kufanya nini?
Ni kule atakayefuata.
Ni nani awezaye kufanya nini?
Si unaniuliza swali?
Ndio nauliza, Yesu anaulizwa ni nani awezaye kufanya nini?
Yeah. Si ni mimi tu.
Mpe maiki tena. Dada, ukijifanya chizi, sisi tulikuwa machizi kitambo. Rudia hilo andiko.
Inasema wanafunzi
Ehe. Sikiliza dada, wanafunzi wa Yesu waliposikia, safi, nini?
waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi
Sikiliza, Yesu anaulizwa, wewe Yesu ni nani basi?
awezaye kuokoka?
Mpe.
Anayo.
Ukibeba akaambia yule maskini wale, alisema wale watakaye fata,
Sijauliza maneno mengi dadangu, unaona unakuwa mbishi. Usiongeze. Biblia inasema na wale waongezao maneno ya unabii wa kitabu hiki wataongezewa mapigo siku ya mwisho. Usiwe mmoja wa kuongeza. Yesu ameulizwa ni nani awezaye kufanya nini?
wale atakayevumilia hadi siku ya mwisho.
Chukua maiki Umari, rudia tena. Dada, kwanza nikupe taarifa moja. Hiyo Biblia unakataa inakuambia usishuke nywele. Huko tunakuja. Umevaa trouser unapingana na Yesu. Tena unampinga hadharani. Tulia, rudia andiko.
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi?
Ehe. Safi. Safi. Nini? Sikiliza dada yangu, ni nani basi kama Margaret?
Ni nani basi? Ni nani basi awezaye kuokoka?
Safi. Mpe chombo.
Anayo.
Yesu ameulizwa swali gani? Mpe maiki huyo amalize. Najua huwezi jibu. Yaani wewe ufike mbele yetu ujibu.
Hatari.
Labda tukue kwa futi sita. Tuende.
Yesu
Ehe. Safi.
akawakazia macho.
Venye na kukazia macho live, Yesu alikazia macho mambo ya kuokoka. Ehe.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu,
Safi. Ndio. Sikiliza Margaret, kuokoka kwa wanadamu.
kwa wanadamu, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Kuokoka. Kuokoka. Hey. Mpe.
Anayo.
Hebu msabato usiondoke, naomba nikusalimie kidogo. Dadangu, Yesu anasema kwa wanadamu kuokoka ifanyi nini? Kuokoka ifanyi nini kwa wanadamu?
Iwezekani. Na mimi nauliza kuwezekani kwa nini?
Kwa hivyo wewe kwa kuja, asante, mpe maiki. Mpe maiki huyo.
10:22 Mathayo.
10:22.
Ndio. Kwa nini iwezekani? 10:22. Fanya haraka.
10:22 kitabu ni Mathayo.
Fanya haraka.
Haya, sadaka inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho.
Ehe. Safi. Mwenye kuvumilia hata mwisho. Hebu mpe dada.
Ana.
Mwisho imefika.
Bado mwisho haijafika.
Mpe maiki.
Inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ehe. Safi. Mpe. Atakaye
Okoka wakati wa mwisho.
wakati gani? Kwa hivyo sasa hivi hakuna nini?
Kwa hivyo hata nyinyi Waislamu nyinyi muokoke.
Hatujaokoka sisi, tutaokoka tukiingia paradise tukose kwenda jehanamu.
Kwa hivyo ile niliuliza kwamba kila siku kila siku sisi pia wote tutubu, ni ukweli?
Tunatubu kila siku. Kwa sababu gani dadangu? Nisikilize, ukisema umeokoka ina maana una dhambi. Na iwezekani ukuwe duniani na umeokoka kwa sababu dhambi unatenda.
Hata mimi najua.
Asante, ubarikiwe.
Sikiza, sikiza, mimi najua sisi wote tunatenda dhambi kila siku, na Yesu mwenyewe akasema tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake.
Ni kweli.
Sasa wao walisema kwamba kwa sababu niliuliza ukasema hatujaokoka na wewe ni Muislamu wa msikiti, kwa sababu tukisema sisi hatujafanya dhambi, kwa nini uendi msikiti?
Aha.
Kila siku tunatubu, na ndiposa unakaa kwa hiyo msikiti mpaka siku ya mwisho. Nami nitakaa katika hiyo wokovu nikitubu na nikiomba nikiita Mungu na Bwana Yesu Kristo anisaidie mpaka siku ya mwisho. The same way hata wewe unakuwa msikitini kila siku na kila saa, saa 7 ukienda kuswali, kila mara ukitubu dhambi zako, ukiomba Mungu asaidie nyumba yako hadi siku hiyo Yesu Kristo atakuja atupate. Ni ukweli ama ni uongo?
Subiri. Kwanza maneno yako ni mazuri, alafu maiki ni yako, nisikilize vizuri. Sisi si kwamba Waislamu narudia tena, wokovu unapatikana siku ya mwisho. Tuko kwa kisimamo, inaitwa yaumul kiyama. Kuna siku 13 kwa kisimamo. Ile siku yenye tunaambiwa usiingie jehanamu, ingia paradise.
Ninajua heaven iko
Hapo hapo, subiri, sio heaven. Heaven ni hii.
na hell iko pia.
Kuna hell na paradise. Heaven ni hii, paradise huwa ionekani.
Paradiso najua.
Ionekani. Sasa tukiingia paradiso tukose kuingia jehanamu, ndio tunasema
Tumeokoka.
Sasa hivi hakuna mtu anadai ameokoka. Maneno ya uongo hadharani.
Sasa Sheikh, chenye tulikuwa tunapishania ni kidogo tu.
Hakuna tubishani kwanza.
Ilikuwa ni hivi.
Tengeneza kauli yako kwanza.
Ndio tulikuwa kidogo tu tunaelimishana.
Tunaelimishana. Ehe.
Kile kitu tulikuwa tuna
Kwanza
kutofautiana kidogo ni mimi nimesema mimi nimeokoka na wewe unasema ni Muislamu. Sasa kitu ile uokovu yako
Na Yesu akasema kuokoka kwa wanadamu ifanye nini?
ninaelewa hata haiwezekani.
Ifanye nini kwanza? Kwa hivyo usituambie umeokoka, ni uongo hiyo.
Na sasa na Uislamu sasa, wewe ukikuwa kwa msikiti, si hata wewe unapata Muhammad nabii.
Mfuata na mfuata Muhammad ni nabii wa Mungu.
Sasa hata mimi nakaa na Yesu wangu mpaka siku hiyo ya mwisho nikimtumikia, mpaka siku ya mwisho ikifika atakuja kunichukua, aidha niwe naenda hell ama hiyo paradiso umesema.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini kwa sasa mimi kama Mkristu ninasema Yesu ni Bwana, na wewe kama Muislamu unasema Muhammad ni mtume.
Ehe. Ehe. Ehe, subiri. Kwa hivyo mimi kwanza tukiwacha nikwambie kitu moja.
Tumemaliza, sivyo?
Unajua kwanza mmezoea kuchukua propaganda bla bla huku nje. Kwanza huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu. Huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu.
Sikuwa najua hiyo Sheikh.
Sasa ndio nakupa taarifa mingi. Alafu wewe, Mariamu alikuwa na baba na mama.
Mariamu
Mama yake Yesu alikuwa na mama.
mama ya Yesu, Mariamu alikuwa ni mama ya Yesu.
Nauliza, mama ya Yesu huyo Mariamu alikuwa na mama na baba?
Of course alikuwa nao.
Sasa unawajua?
Sijawahi waona.
Na hutawahi waona isipokuwa Muislamu peke yake ndiye anajua shosho ya Yesu na kuka ya Yesu. Hiyo ulikuwa una tena. Twende taratibu. Cha pili, sikiliza, tunaamini Yesu sisi alikuwa Muislamu. Alikuwa anaenda msikitini, alikuwa anaomba venye Waislamu wanaomba. Ushawaiona Yesu akiomba?
Anaomba.
Vipi?
Sisi wote tunaambiwa tunapoomba.
Hebu sikiliza Yesu 4:10 Mathayo, msikilize.
Yesu si anaomba.
Hebu msikilize anaomba vipi 4:10. Na alikwambia wewe Margaret ufanye nini? Fanya haraka kijana.
Anasema wafanye.
Hiyo tunakuja, sikiliza ingine. Yaani dada yangu tumeelewana nawe vizuri.
Mpaka uwe Muislamu ndio ujue shosho ya Yesu na kukaa ya Yesu. Ukiwa Mkristo pasta yoyote ajui mpaka kiama. Twende.
Hili ni 10 nasema.
Na wala asimamishe hiyo kwa tumalize. Ehe.
Inasema ndipo Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Rudia tena. Ufanyeje? Mpe mic.
Anaye.
Yesu anatufunza tumsujudie nani?
Mungu peke yake.
Kwa hivyo anafaa kuabudiwa na kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu. Aliambia shetani venye alikuwa anamjaribu kule jangwani.
Asante. Akaambia shetani, nenda zako kwa maana imeandikwa, anayefaa kusujudiwa nani?
Mungu, Mungu peke yake.
Wewe unasujudu?
Najua kusujudu, I know kusujudu.
Hebu tuoneshe. Kwa sababu kusujudu vitendo dada.
Unajua
Sasa lazima utuoneshe.
Kusujudu ninachukua kuabudu na sujudu kwa sababu Kichwa changu lazima kiwe chini.
Vipi? Vipi? Tuoneshe. Hebu mpe mkaratasi hapo, sijui hiyo gunia iko hapo chini yako Omari.
Sujudu Mungu. Siwezi kufanya chenye unaniambia nifanye saa hii.
Msongezee. Mimi nafanya, kwani wewe unadhania ni kesho?
Utanionyesha basi, ndio nikuonyeshe.
Unasujudu vipi? Vipi? Wewe unasujudu vipi?
Nina sujudu nikitaka kusujudu Mungu wangu kichwa inakuwa chini na nimlilie Mungu wangu.
Vipi? Takbir. Mpe huyo nikuonesha maana ya kusujudu. Ulikuwa unakimbia dada. Sikiliza 34:8 Kutoka. Angalia maana ya kusujudu.
Haya.
Yaani wewe kama hujawahi sujudu hujawahi abudu Mungu. Fanya haraka.
Haya, sadaka inasema Musa
Fanya haraka. Musa kwanza Muislamu. Ehe.
akafanya karaka,
Angalia Musa akafanya rukuu, akarukuu hivi. Sisi Waislamu tunarukuu hivi kila siku mara tano kwa msikiti. Asante.
akainamisha kichwa chake,
Akainamisha kichwa ni hii. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Nchi ni hii na kichwa ni hii. Ehe.
akasujudu.
Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Okay, sasa wewe ni Muislamu.
Sio okay kwanza. Kwa mujibu wa Biblia hiyo.
Okay, hata mimi niko najua venye naweza sujudu pia, mimi naweka kichwa chini na nikililia Mungu wangu.
Vipi?
Lakini ile tofauti ya Waislamu ni kuinama hivi na kufanya hivi.
Vipi? Vipi? Subiri kwanza. Rudia andiko. Dada, maneno yako mazuri lakini ya kichwani. Rudia andiko.
Inasema
Dadangu, ngoja Omari, dadangu sikiliza, sisi tumekuja hapa kukufikishia tu. Wa maalaina ila albala. Sasa sisi dada yangu hatukuwa tulazimishi wewe Muislamu. Tunachokufanya ni kukufikishia ile siku ya mwisho. Usishike wewe ndugu yangu hapo nyuma yako mashati, kwa sababu siku ya mwisho kuna maneno mazito. Rudia andiko.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa safi, kichwa ni hii, nchi ni hii dada.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Safi, Mpe.
Anayo.
Kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini. Na Musa alisujudu, alifanya hivyo.
Asante. Na Yesu tumepata anakuambia wewe upeleke kichwa wapi?
Hatupingi. Tulisema hatupishane.
Kwanza jibu swali. Jibu swali.
Atufanye nini?
Tujibu swali. Yesu anasema tupelekee nani kichwa chini?
Si ni Mungu.
Asante. Wewe Margaret unapeleka kichwa chini?
Yes, naabudu Mungu.
Kwa hivyo wewe unasujudu?
Na sujudu nikisujudia Mungu wangu.
Asante.
Alafu
Ngoja kidogo tunaleta alafu. Uko na alama ya kwanza watu wanaosujudu kuna alama wako nayo kwa uso.
mimi si Muislamu.
Sasa kwa hivyo wewe usujudu. Kwa hivyo wewe usujudu.
Mimi naabudu, mimi ni Mpentecost, naabudu Mungu wangu kwa njia vile nimefunzwa kulingana na neno in the Old Testament.
Tumemaliza.
Yes.
Yaani wewe kwa hivyo wewe ufuati Yesu.
Sifuati Yesu vipi?
Ubarikiwe. Kwa sababu Yesu anasema kichwa ipelekwe wapi?
Sasa si lazima nisujudu mpaka alama itoke.
Si sasa ni saa 12. Nauliza hivi, hiyo 3:9, 3:9 Ufunuo.
Wewe ni Muislamu umefunzwa na mimi ni Mpentecost.
Sikiliza hiyo alama ndiyo hii. Sikiliza Biblia inasema kama una.
Okay, check na swali kidogo tu.
Uliza.
Hiyo alama, I mean, nyinyi mnaamini ya kwamba hiyo alama itatajwa mbele siku ya mwisho?
3:9 Ufunuo. Fanya haraka kijana.
Haya, sedakta.
Hiyo alama itatajwa siku ya mwisho. Kaa hapo dada, tujamalizana na wewe kwa sababu umeshuka nywele na Biblia inasema usishuke. Kwa hivyo unapinga Biblia hadharani. Fanya haraka.
Inasema nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, kila chochote kilichocho kibichi, wala mti wowote, ila watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Ehe. Safi. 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 Maliza. Safi. Ndiyo. Ehe. Mpe.
Anayo.
Nyuso yako iko wapi? Kipaji cha uso wako ni wapi?
Mi najua tu ni hapa, lakini sina alama.
Asante, subiri. Sawa sawa. Na inasema hapa kwa hiyo kipaji ya uso yako Kama huna hiyo alama utafanya nini?
Hautaingia.
Safi kabisa.
Aya, sasa nauliza.
Ubarikiwe.
Nauliza.
Uliza.
Kwa hivyo hiyo alama ya 66 wewe ushawekwa ya Mungu, utawekwa ingine.
Hiyo inatokea kwa kupeleka kichwa wapi?
Chini. Sasa hivi nikwambia siko Muislamu.
Asante sana. Ndio nasema hivi.
Sikiza, mimi ningekuwa Muislamu nikafunza Uislamu ningekuwa, but kwa sababu mimi ni Mpentecost na ni wa Yesu, ninafanya vile Yesu alinifunza.
Ndio. Ehe. Ehe.
Sifanyi venye nyinyi mmenifunza kwa sababu yes.
Subiri, subiri hapo. Yesu ametufunza hapa hadharani. Alafu dada, ukiwa muongo sio msaulifu.
Yesu ako na alama.
Yesu ametufunza anapeleka kichwa wapi?
Ako na alama hapa Yesu.
Sasa kwani nilimuona? Nilimuona.
Sasa that's why sisi wote hatujaona, mimi sijaona Muhammad akisujudu nikaona alama.
Iko 20 na wewe iko Muhammad.
Sijamuona.
Iko, hebu msikilize.
The same way hujaona Yesu.
Iko, sikiliza hiyo. 48:29. Fanya haraka kijana.
Haya, sadakta.
Fanya haraka.
Inasema Muhammad.
Mariamu, yani usipokuwa Muislamu hauna salama siku ya mwisho, kwa sababu Yesu ni Muislamu. Lazima Mungu, angalia dada, ikiwa mnasema Yesu ni mtoto wa Mungu, Wasabato wanasema ni Mungu. Hapo kuna maneno. Kwanza nakuja huko kwa ngoja, nakuja kwa kusema Yesu ni mtoto wa Mungu. Mungu anaumba, Mungu azai, kwa sababu hana sehemu ya kuzalia. Tuende vitu.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ehe. Safi. Safi. Hebu macho ile akae pande hiyo, mpe kiti moja hapo Waislamu. Hebu macho ile usiondoke. Macho ile. Chukua kiti hapo, usiwe shabiki.
Anaandika swali kwa karatasi.
Hauwezi kuja kuambia refari ni penalty na uwe nje, lazima ukuwe refa. Kaa pale.
Karatasi ikienda na upepo ndio hivyo sasa.
Teremka.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Safi. Maliza. Safi. Maliza.
Utawaona,
Angalia dada, Muhammad na Waislamu utawaona.
utawaona wakiinama kwa kurukuu
Angalia, wanafanya kama Musa, wanainama kwa kurukuu na kusujudu Safi.
na kusujudu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Maliza. Na radhi zake.
Alama zao zi katika nyuso zao.
Rudia tena.
Inasema wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Na alama za Waislamu na Muhammadi, za Waislamu na Muhammadi Mpe
Alama zao zi katika nyuso zao. Anayo.
alama zao ziko wapi?
Na mimi nataka kusema hii, Yesu akasema nyinyi mnapenda nini kuhukumu? Biblia inasema na msihukumu, juu hata nyinyi siku ya mwisho mtahukumu. Kwa hivyo nyinyi mnahukumu sana, mnasema sisi tumefanya. Msihukumu wa Kristo wala sisi wa Kristo tusihukumu Waislamu. Kwa sasa okay, tukuita makafiri. Ukafiri by the way sijaisikia hiyo jina ni gani? Ukafiri inamaanisha nini?
1:4 Yuda. Fanya haraka, inamaanisha hivyo kafiri.
Aidha tuko wanadamu ama tuko tofauti?
Ndio hiyo kafiri iko kwa wanadamu kafiri. 1:4 Yuda. Sikiliza, kafiri unaingilia wapi?
Tena kwa Biblia.
Sikiliza kwa Biblia, usiondoke wewe.
Usiondoke, subiri hapo hapo.
Mletee sweta, mletee sweta. Letewa sweta. Mungu amesimamisha mvua tukufikishia kwa sababu hujui siku yako ya kuondoka duniani. Twende vitu.
Haya, sadaka inasema kitabu ni Yuda 1:4 inasema kwa maana kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Fanya haraka. Safi. Naam. Naam. Sikiliza hiyo Mariamu Margaret hiyo. Kuna watu waliojiingiza kwa siri kama Margaret.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafir.
makafiri, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliyewapekee Mola ana
Safi. Ndio. Nao aliye mpe dada.
Na okay, na sisi tunaambiwa, Yesu alituambia kwa upole.
Ngoja msabato kidogo dada, ngoja kidogo. Si umeuliza kwanza kafiri ni nani? Alafu dada, mbona una spidi?
Oh, okay.
Kafiri, Biblia inasema ukikaa na Mungu aliye wa pekee unakuwa nani?
Sisi tunajua kafiri kwa Ukristo kama hujabatizwa na kumkubali Yesu Kristo, kama hujaokoka mkubali Yesu Kristo.
Ehe. Hiyo ni yako. Hiyo ni ya sio ya maandiko.
Alafu sasa ile mbona mnahukumu sana?
Sio ya maandiko. Kwanza hebu subiri. Hebu mpe maiki nikuoneshe kwa nini.
Hukumu ni wa Mungu, si ni kweli?
Sawa, mpe maiki. 7:27 Mhubiri. Fanya haraka, kwa nini tunahukumu sana? Fanya haraka. Fanya haraka kijana.
Haya, Mhubiri.
Madamu hii inaitwa mafundisho bora, si bora mafundisho. Teremka kijana.
Haya 7 ni
Fanya haraka, fanya haraka, tumpe huyu mwenye kofia, huyu alikuja mapema. Fanya haraka.
haya kabisa. Haya
Wewe sasa usiondoke msabato kwa sababu mmeconfuse watu wengi sana. Mnaenda kanisa ya Ellen G. White, ameanzisha kutoka Amerika, Michigan, kanisa ya nne duniani.
inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanyaye mema.
Ndio. 7:27. Ona, soma 20, soma 27.
27.
Ndio.
Haya inasema tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona hayo
Safi. Maliza. Sikiliza dada, hatukuje kuhukuma, tunaangalia mimi nimeona haya,
kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
nalinganisha hili na hili ili mpe.
Anayo
Tulichokuja kufanya ni kulinganisha, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mkanisa, nikaja nikalinganiwa, nikafuata. Kwa hivyo ninachokuambia mimi najua, na tukuji hapa kubishana, tunaelimishana. Ndio nikakwambia hivi, kwanza wewe mbona umeshuka nywele na Biblia inasema usishuke? Jibu hiyo kwanza kabla
Kwa sababu Yesu Kristo haangalie hiyo, anaangalia roho.
2:8 Timotheo. Hakuna kitu kama hicho. Mungu angalii mavazi, anaangalia roho.
bali ya roho hatari.
Wewe kama angalii mavazi, Mariamu angekuwa anavaa mini skirt. Twende vitu.
Haya 2 ni 8.
Ndio.
Kitabu ni Timotheo.
Ndio.
Haya sadaka
Pentekosto. Ati imetajwa kwa Biblia ndio unaenda Pentekosto.
hatari inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Safi. Ndio. Kwanza sisi ukiona mwanamke yote anahubiri mahali ni mpinga Kristo. Sikiliza, Biblia inasema wanaume ndio wahubiri, si wanawake.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Kwanza hakuna mjadala ati wanawake waongee kwa kanisa. Kwanza hiyo hata wewe unapigwa marufuku leo na Biblia.
Inasema vivyo hivyo wanawake
Safi. Sikiliza, rudia tena. Sikiliza dada, hiyo imetajwa mwanamke cash.
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Safi. Sister, kwanza wewe hujajistiri, umevaa trouser. Mavazi, subiri kwanza, mavazi ya kujistiri ni rudia tena.
Inasema vivyo hivyo,
Hebu mpe huyu ndugu kidogo. Ndugu, hiyo imeandikwa, hiyo andiko.
Maandiko.
Sasa ndio wacha imalizwe nikupe mic. Wewe dada, bishana Biblia ndio uendelee kuwa Mkristo mzuri.
inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Safi. Uvae kama ule mwanamke wa Kiislamu, yaani ujistiri uchi yako, urembo yako ni ya bwana yako, sio yetu sisi wote.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si
Safi. Safi. Si.
kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, amesuka wala kwa dhahabu na lulu, wala nguo za thamani.
Ati nini? Ati nini? Na dada amefanyeje? Maliza. Safi. Kama hizo amevaa.
Inasema mbali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokii uchaji wa Mungu.
Safi. Maliza. Wanawake mpe.
Anayo.
Biblia inasema usifanye nini? Ujibu alafu uongee. Biblia inasema usishuke nini? Kataa Biblia hadharani.
Kumeandikwa wenyewe vishuke nywele.
Asante.
Lakini nami namalizia kwa kusema Yesu alisema usihukumu, usije pia wewe siku ya mwisho ukahukumiwa.
Sasa vizuri, sisi tuja kuhukumu, tumesoma andiko kwa rudia tena kama ijaandikwa, rudia tena.
Tunafundishana. Sio ni kuhukumu.
Wewe maneno yako mazuri, lakini nimekwambia statement police station, kujitetea kotini, imani yako Pentekosto, yangu msikitini. Hapo acha maandiko iongee. Fanya haraka.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Safi. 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 Mpe.
Anayo.
Si kwa kufanya nini? Si kwa kufanya nini? Chukua maiki Omari. Mpe maiki kidogo.
Okay, nitakwambia kitu moja.
Kabla hujaniambia, Biblia inasema na wewe umefanya nini?
Mimi okay, kwa kushuka nywele na kujibu nimeshuka.
Kwa hivyo umepinga nini?
Sijapinga Kristo. Yesu Kristo alisema alikuja akaosha dhambi zote na yote anayemwamini hata hukumiwa. Sasa nyinyi mnahukumu kila kitu. Yangu nimemaliza.
Kwa hivyo wewe una dhambi. Kwa hivyo wewe una dhambi.
Uliniambia kitu moja.
Kidogo umeleta ngoja.
Uliniambia hata wewe ngoja. Uliniambia sisi wewe ni Muislamu na msikiti, mimi nimeokoka, na ukasema ulisema tujaokoka.
Kuokoka tumemaliza.
We use that word kama Wakristo. Na ukatuambia siku ya mwisho ndio tutaokoka.
Vizuri.
Tukasema kila siku tunaomba na kumuita Mungu na kutubu. Sasa hata kama mimi nimeshuka nywele yangu, sitaambia Yesu wangu nisamehe, nimenini, kila siku tunatubu. Sasa wewe unasema ati wewe Hujaokoka.
Unajua maana ya kutubu? Unajua maana ya kutubu? Unajua maana ya toba ni nini?
Ninajua.
Ni nini? Kutubu maana yake, nisikilize ujui. Kutubu maana yake ni kuacha jambo ulilokuwa unafanya ukarudia Mwenyezi Mungu na usirudie. Hiyo ndiyo maana ya kutubu. Lakini huwezi tubu na uko na ile makosa. Sasa wewe hakuna kutubu na tubu ni mazoezi. Kwa sababu kama unatubu, Biblia inasema usifanye nini?
Kwa hivyo huna makosa.
Mimi sasa nitakosa makosa vipi?
Biblia inasema ya kwamba sisi wote tumetenda dhambi, kila siku tunatenda dhambi.
Angalia dada, nimekuambia
Unajua hapa tumekanyaga nini?
nini?
Kulifanyikiwa nini hapa?
Nini?
Tunafaa kutubu.
Nisikilize. Kutubu ni kitu ambacho umekosea. Hicho ndio unafaa unatubu.
That's why tunatubu kila siku.
Safi kabisa, ubarikiwe. Wewe unatubu kila, lakini umesema Yesu alikufa akakubebea nini?
Siku. Alibeba dhambi zangu, niko na dhambi kila siku natubu.
Kwa hivyo wewe una, kwa hivyo hakubeba nini?
Yesu Kristo alibeba dhambi kila.
Kwa hivyo una nini?
Unajua unapiga unaniambia mimi sijaokoka, na mimi nimeokoka, na kila siku natubu nikisema
Subiri dada. Si sawa, ni sawa. Kama ni kushindana, kikombe mimi nimekuachia ubebe.
Yesu.
Lakini kama ni maandiko, tuende taratibu. Umesema kwa maneno yako vizuri kwamba wewe hapo hivyo kwamba Yesu alikufa akabeba nini?
Yes. Alibeba dhambi na nguo.
Sasa hiyo maiki si ndio uko nayo? Ngoja, hiyo maiki nani yako nayo?
Mimi
Nikikwambia umpe huyu, ni nani atakuwa nayo?
yeye
Kwa hivyo wewe utakuwa na nini?
sitakuwa na maisha.
Safi. Kwa hivyo Yesu alibeba nini?
Dhambi zangu, sina dhambi.
Kwa hivyo wewe una nini? Sawa kabisa. 1:7 waraka wa Yohana. Ngoja sikiliza hiyo doki. Na hiyo ya mwisho usikilize ndio usikae chini. 1:8, fanya haraka. Sikiliza hiyo Mariam. Mariam sikiliza, alafu Yesu si mtoto wa Mungu. Yesu ni mwanaume kama mimi, tofauti yake ni wa miujiza na yeye ni nabii. Fanya haraka.
1:8
Alafu macho hiyo unafurahia sana hujakuja hapa hivi utukoche.
inasema tukisema kwamba hatuna dhambi,
Fanya haraka tumalize. Sikiliza wewe macho hiyo, acha kumkorofisha wewe. Sikiliza Margaret, ukisema kwamba hauna dhambi.
tukisema kwamba hatuna dhambi
Margaret, ukisema kwamba hauna dhambi,
twajidanganya wenyewe,
unajidanganya wewe. Life life. Maliza.
wala kweli haimo ndani mwetu.
Kumbe wewe una ukweli. Yaani kwa kuwa tu umesema una dhambi, una ukweli. Mpe huyo ndugu kidogo. Kwanza wewe dada, alafu sikiliza. Sisi tumefanya heshima kubwa kukupa maiki. Sikiliza vizuri. Kwa Biblia inasema mwanamke asiongee mbele ya wanaume. Na kupelekana na Yesu, pingane naye. Amani ya Mungu iwe pamoja naye ndugu yangu.
Nawe pia.
Abarikiwe. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa John,
John the Baptist, ama mwanafunzi wa Jesus.
mwanafunzi wa Yesu
Asante, ubarikiwe. Mkristo?
Kristo.
Kanisa gani?
Sabato.
Sabato, Seventh Adventist Church. Ubarikiwe ndugu yangu. Na leo ni Sabato, si kweli?
Leo ni Sabato, nilikuwa kanisani
Ulikuwa church? Safi sana. Kama Yesu.
kama Yesu.
Kwa hivyo Yesu alienda church siku ya Sabato.
Yeah.
Ya?
Alikuwa kanisani ya Sabato.
Siku gani? Hebu tusaidie hilo andiko hata sasa hivi tutoe hizi makanzi tuanze kwenda church. Kwa sababu tunafuata Yesu, tutatoa hizi kanzi tuende church. Toa tu andiko, Yesu siku ya Sabato kaingia kanisani. Tunafunga sasa hivi muadhara, Saturday nyingine kanisani. Hata huyo alikuwa ananiambia hiyo maneno huyo. Miaka 5 huyo alikaa kwa hiyo meza akinisumbua huyo kijana. Akiniambia Yesu alikuwa kanisani Sabato. Nilimfika mwisho nikampea.